Kwa majina naitwa Priska Mark, anatokea mradi wa reli ya kisasa ya mwendokasi kipande cha tano, nikimaanisha Isaka mpaka Mwanza. Niko makao makuu Malampaka, mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa. Kipekee kabisa napenda kuchukua fursa hii kushukuru OSHA kwa mafunzo ambayo anatupa ambayo ni kuzuia na kufanya tathmini ya ajali mahala pa kazi. Hususan sisi tumejikita na utengenezaji wa reli ya mwendokasi, tunakumbana na adha au changamoto hizi za ajali ikiwa kuna wafanyakazi wanadili moja kwa moja na mashine na mambo kama haya. Ila kutokana na ujuzi ambao tunapata katika training hii au mafunzo haya, tunaamini tutaenda kuwa mabalozi katika kupunguza au kuondoa kabisa ajali maeneo yetu ya kazi. Nashukuru.
Stanislaus Mpemba, natoka mgodi wa North Mara. Kwa majina naitwa Stanislaus Mpemba, natoka katika mgodi wa North Mara. Nimekuja kuhudhuria mafunzo ya udhibiti wa ajali na uchunguzi katika maeneo ya kazi yanayotolewa na OSHA. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, kwanza nataka tuwapongeze OSHA kwa kuendelea kudhibiti, kutoa mafunzo na kutupa maelekezo ambayo yanasaidia au yanachangia katika udhibiti wa ajali katika maeneo yetu ya kazi. Kwa ujumla tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakitoa mafunzo ambayo yanatusaidia sana sisi watu tunaosimamia masuala ya usalama na afya katika mazingira yetu au maeneo yetu ya kazi. Kumekuwepo na mabadiliko na uelewa wa namna ya kufanya kazi katika mazingira ambayo ni salama, yanayosaidia sana kuwa na uzalishaji ambao ni salama, lakini pia unaozingatia afya za wafanyakazi. Kuna zile kazi ambazo zinakuwa watu wanafanya kwa mazoea, kufanya bila kuwa na uelewa wa madhara na ambayo yanaweza kutokana na kazi ambazo wanazofanya hasa katika swala la afya na usalama. Hivyo basi, mafunzo haya yanayotolewa na OSHA ni chachu ya kuwabadilisha watu ili waweze kuona umuhimu wa kuendelea kuwa salama, kufanya kazi zenye usalama ambayo yana reflect kwa kiasi kikubwa sana kwamba hata kwenye familia zao kuna kuwepo na tija. Mtu anapokuwa anaenda kazini akiwa na uhakika wa kurudi akiwa salama, hata familia zetu na taifa kwa ujumla linakuwa na furaha. Kwa hiyo OSHA wamekuwa ni chachu, OSHA wametusaidia mambo mengi. OSHA tunawaasa waendelee, waendeleze, waje na mafunzo mengi. Dunia inabadilika, mazingira ya kazi yanabadilika, lakini pia wafanyakazi nao wakawe tayari kupokea na kukubali kubadilika kadri ambavyo maeneo na mazingira yao ya kazi yanavyobadilika. Tahadhari tunazoenda nazo ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuboresha hasa katika swala la uchunguzi, lakini pia katika swala la udhibiti wa matukio ya ajali katika maeneo na mazingira yetu ya kazi. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tutaondoka nalo, pamoja na mafunzo mengine ambayo tumeshawapata kutoka OSHA, basi yatatusaidia sana kuboresha na kuhakikisha watu wetu wanaendelea kuwa salama katika maeneo yao ya kazi.
Asante. Kwa jina naitwa Vivian Otieno, natokea Tembo Nickel. Tembo Nickel ipo wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru OSHA kwa mafunzo haya wanayotupatia ya kuzuia ajali mahala pa kazi na tathmini ambayo inaweza kufanyika kutokana na ajali ambazo zikatokea mahali pa kazi. Kwa mafunzo haya tunaweza tukawa mabalozi wazuri maeneo yetu ya kazi, hasa kuhakikisha kwamba tunatambua vile vihatarishi vinavyoweza kusababisha ajali mahala pa kazi na kuhakikisha au kushauri hasa uongozi wa kampuni katika kuweza kuondoa vihatarishi hivyo na kuhakikisha kwamba mfanyakazi yule anayekuja kufanya kazi pale anaondoka kurudi nyumbani akiwa salama na kuweza kuhudumia familia yake. Tumeweza kujifunza na kutambua vihatarishi mahala pa kazi, tumeweza kutambua vihatarishi mbalimbali, hasa vihatarishi vile vya Vya kibiolojia, vya kemikali, vihatarishi vya psychosocial. Yaani kuna vihatarishi mbalimbali, hata kule kukaa ofisini masaa kadhaa ni kihatarishi kwa afya ya mfanyakazi. Kwa tumeweza kutambua vihatarishi, hasa vile vihatarishi vya afya ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata madhara baadaye au miaka kadhaa katika utendaji wake wa kazi. Siku hii ya pili tumeanza kujifunza namna ya kuweza kucontrol au kuondoa vile vihatarishi mahala pa kazi, na tunaendelea na mafunzo katika kufanya tathmini ama evaluation ya ajali mbalimbali zinazoweza kutokea mahala pa kazi kutokana na vile vihatarishi ambavyo tumetambua siku ya kwanza. Kwa siku ya leo nitaondoka na namna ya kuweza kufanya tathmini ya ajali zinazoweza kutokea mahala pa kazi. Asante.